Moja kati ya story ambazo zinazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ya msanii Harmonize, Harmonenga Jeshi Tembo, na si ngoma nyingine, ni ngoma ambayo inafahamika kama TEACHER. Bana, ngoma ya TEACHER imeweza kuvunja rekodi ya viewers kwenye mtandao wa YouTube, na imevunja rekodi kivipi? Tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi aliweza kuachia ngoma hiyo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimehappen vimeweza kuwashangaza watu ni kwamba ngoma hii imeweza kuvunja rekodi ndani ya masaa 21, tayari imeshafikisha viewers milioni 2 na imepanda masaa 21 kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2,700,000, lakini imepata likes 32,000 na dislike 2,000, huku ikiwa imepata comment 6,400. Sasa mi naona sio kesi wala sio dawa. Mi na wewe hatufahamu kwamba watu wanaichukuliaje hii ngoma. Sasa nataka twende direct mpaka tuweze kuona comment za mashabiki ambazo wameweza kuziweka. Nitakusogeza na baadhi ya comment, alafu tukirudi nitaweza nikwambie na vitu vyote ambavyo vina happen na kitu gani ambacho Harmonize amekifanya, na kuna issue ambayo inahusisha na kununua viewers. Tutaweza kupeana ushahidi hapa hapa. Hatujawahi kutoa story bila kubalance story. So ngoja kwanza tuone hizi comments zinasema vipi. Mtembe TV kasema Kenya tunasema teacher, teacher Konde. Huyu mwingine anafahamika kama Maslax Midea akasema my brother you are killing it. This is hit even I don't understand your language. Anakuambia brother unaua sana. Hii hapa ni hit song japo mimi sielewi lugha ambayo naimba. Anaendelea kuandika hivi: I admire your work. Oh, you are so talented. This is time that I feel proud of being Africa. Anasema una kipaji sana mpaka na mimi najivunia kuwa Mwafrika. For Lil kasema may God bless anyone listening to this bang. Anakuambia kila mtu ambaye anasikiliza ngoma hii Mwenyezi Mungu aweze kumbariki. Huyu ambaye anafahamika kama Netflix TV kasema you killed it little teacher, salute Konde Boy. Anasema teacher umeua sana, nakupa saluti. Huyu mwingine akasema this Buddha knows how to give us good time. Come on teacher Konde. Anakuambia teacher anajua kutufurahisha, endelea kufanya vyedi. Huyu mwingine akasema ngoma kali. Huyu mwingine akasema it's gonna be over 2 million in less than 24 Konde teacher. Huyu mwingine akasema proud. Sitaweza kuweka, sitaweza kusoma hii comment. Huyu mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mimi Enoch akasema Teacher Konde tuendelee trending sasa. Huyu mwingine akasema big up Konde Boy all the way from 264. This year some people they will learn a lesson. Wapi like zangu. Hizo ndio comment ambazo zimebahatika kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Teacher, wengine wakipenda kumuita Konde Mabeyo, wengine wakipenda kumuita Konde Boy. Bana, kwa mwanzoni hii ngoma viewers walikuwa wamemchanganya mtu mzima Harmonize mpaka kaamua ashare hisia zake kwenda kwa mashabiki kwamba kwa nini hii ngoma imeweza kustack viewers. Kwa mwanzoni ilistack viewers. Na alipita kwenye Insta story na akaandika hivi, ahaha, God is good. Imefika wakati Konde Boy akiachia ngoma hata YouTube yenyewe inashangaa hiki nini, hadi inastaki kuhesabu. Let's see kinatokea nini, maana sijawahi ona. Baada ya kuona viewers zake wamestack. Sasa mtu mzima Konde Boy pia ngoma hiyo ambavyo imefikisha viewers milioni 1, pia aliweza kushare hisia zake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Aliposti screenshot ambayo inaonyesha kwamba ngoma hiyo imefikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 10, na akaandika 1 million viewers within 10 hours. Akawa ametag teacher, akawa ametag Tembo, akawa ametag Konde Gang for you. Alafu akaandika hivi 10 hours only, who can do better than teacher? Ukipenda niite Baba J. You guys too much oil, learn it up. Sasa akawa anasema kwamba ngoma imemaliza masaa 10 imepata viewers milioni 1. Nani ambaye anaweza akafanya zaidi ya teacher? Akasema ukipenda unaweza ukamuita Baba J. You guys are too much. Oh, anakuambia kwamba nyie mmezidisha upendo, endeleeni kufanya hivyo. E bana, neno Baba J limeweza kuwachanganya wengi, watu wamehisi kwamba Harmonize ameweza kumgusa mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, Toi la Kichina, Raymond Mwakyusa, kijana ambaye amesaniwa chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sese Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul, lakini wengine wakipenda kumuita Nasibu Nyange, kwa majina ambayo anajiita hivi karibuni. Ni kwamba Rayvanny Vanny Boy ndio mtu ambaye anaitwa Baba J kwa sababu mtoto wake anaitwa Baba Jaydan. Sasa this time around mtu mzima Harmonize pia amesema kwamba unaweza ukamuita Baba J pia kutokana na kile ambacho anakifanya. Watu wengi wameweza kudhani kwamba hili ni dongo kwenda kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy baada ya Harmonize kuwa amefikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 10. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize si mara yake ya kwanza kuweza kufikisha viewers wengi kwenye mtandao wa YouTube, lakini hii ni kama rekodi kutokana kwamba hajawahi kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 10. So tuweze kumpigia makofi Harmonize kwa kile ambacho anakifanya, anaweza kuiwakilisha Tanzania, Afrika na anaweza akafanya Bongo Flava aweze kufika kule ambako kunahitajika. Kinachohitajika hapa ni support kwenda kwa msanii wetu Harmonize Harmonenga Jeshi kwa kile ambacho amekuwa kikifanya, na tusisahau kwenda kwenye shows zake, tusisahau kwenda kustream ngoma kwenye digital platform tofauti tofauti, namaanisha Deezer, namaanisha Audiomack, namaanisha Boomplay, namaanisha Spotify, namaanisha Apple Music na nyingine zote, tuweze kumsupport msanii wetu Harmonize kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu anakuwa anajituma kuweza kutafuta pesa kwa jasho lake halali na kuweza kuwasupport vijana wengine wa Kitanzania ambao wanatokea katika familia maskini. Kwa hiyo tusisahau kuwasupport wasanii wetu kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya, ili mwisho wa siku waweze kurudisha fadhila kwenye taifa lao. Kikubwa ambacho nategemea na maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kuhakikisha fanya kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukiona maandishi hapo chini ni mekundu utayabonyeza, na ukishayabonyeza itakuwaje? Yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utazipata hapa hapa Elly Media. Lakini pia itakuja alama ya kengele utaweza kuibonyeza, na ukishaibonyeza itakuwaje? Utaona imekupa uhakika wako ukipata notification pale ambapo tutakuwa tukipandisha habari mpya. Shout out kwa wanangu wote ambao mmekuwa mkiweka comments kwa comment section. Shout out kwa wanetu wote kutokea 254 Kenya. Shout out kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 kwa ile support ambayo mmekuwa mkionyesha, mmekuwa mkishow love ya kutosha, mmekuwa mkishare kazi zetu mkitokea comment kwa comment section, na mimi sionagi tabu kuwataja watu ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa kwenye baadhi ya video na kuweza kuwapa zile shout out na sign out. Boom shakalaka.